Bajeti kubwa hiyo hapo imewekwa. Wananchi Same waingiwa hofu ardhi ikipasuka. Hapo Same vipi tena bwana, waingiwa hofu ardhi imepasuka. Haya, walichojadili Rais Samia na washindani wake Ikulu. Haya, wamejadili nini? Unaweza ukasoma hapo uweze kufahamu vyema kabisa, vyema vyema. Mjadala kutumika chini ya kiwango. Ni bwawa la Nyerere pale. Kwa nini chini ya kiwango? Ilikuwaje? Na hizo ndizo taarifa kwenye gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo, mtazamaji wa JNTV. Yes. Haya. Gazeti la Tanzania Leo linaandika taarifa kubwa ni Rais Samia aanza hatua maridhiano. Ameanza hatua za maridhiano, akutana na kupokea maoni ya vyama 16 vya siasa yaliwasilishwa na wagombea urais wa mwaka 2025. Jambo jema, jambo jema kweli kweli, jambo jema na ni jambo zuri kupokea maoni ya wengine wanasemaje. Daktari Dugange azindua upandaji miti kumbukizi ya Mwalimu Nyerere. Safi safi kabisa. Upandaji miti ni jambo la msingi. Miti ipandwe. Daktari Mwigulu asema tunakutana kujadili bei za mafuta. Tunakutana kujadili bei za mafuta. Asema lengo ni wananchi wapate bei wanayoiweza. Pia kudhibiti kupanda hovyo kwa gharama za maisha. Unaweza kujikuta sehemu ya 500 ulikuwa unapanda daradara, sehemu ya 500 unalipa 700. Sehemu ya 700 unalipa buku, sehemu ya buku buku 200. Wanauchumi wanajua, wale waliosoma masuala ya bookkeeping, watu wa accounting, unaona, when the demand increase and the cost increase. When the demand increase na cost inakuwa ndogo, kwa sababu uhitaji ni mdogo, lazima hata bei ifanyeje, ishuke. Lakini mahitaji yakiwa ni makubwa na bei inakuwa ni kubwa, kwa hiyo inakuwa ni vitu vyote ni vikubwa. Yes, kwa hiyo masuala ya uchumi hayo lazima yazingatiwe. Waziri Mkuu aomba bajeti ya shilingi trilioni 12.52. Haya. Bajeti yenyewe katika kurasa wa nyuma gazeti la Tanzania Leo linaandika Dep afufua matumaini Yanga. Dep afungua sawa kabisa. Matumaini Yanga pale. Haya, ni yapi? Somo uweze kufahamu. Simba hasira zote kwa Coastal Union ni leo leo bwana, leo. Leo kabisa. Itakuwaje? Itakuwaje? Mambo yatakuwa vipi? Kwamba Simba hasira zote kwa Coastal Union. Baada ya miaka 52 DR Congo yafuzu kombe la dunia. Shangwe kubwa jana ilikuwa ni iena iena pale Congo. Mambo yalikuwa ni iena iena kabisa. Masebene yamegongwa pale, kwa ni mapumziko kwa sababu ya kufuzu, mapumziko safi sana. Kwa hiyo jana ilikuwa ni mwendo wa masebene mpaka basi sebene sebene, tumesebeneka sana pale Congo. Mambo yakawa hivyo. Tunawapongeza bwana, tumepata timu ya kushabikia katika michuano ya kombe la dunia. Tumepata timu ya kushabikia sisi kama Waafrika. CEO wa Singida Black Stars ajitosa uchaguzi TOC. Bondia Chihusa azuiliwa kupigana. Kwa nini amezuiliwa? Kwa nini sasa? Azam FC yaishushia kipigo Singida Black Stars. Kipigo kikubwa cha Singida Imepokea kipigo kipana kikubwa kizito kutoka kwa Azam hapo jana 2-1, mambo yakiwa hivyo. Haya, hizo hizo taarifa gazeti Tanzania Leo. Haya, sawa. Mambo ni mengi leo asubuhi, mambo yanakuwa ni mengi sana. Mambo yanakuwa ni mengi, ni hatari. Yes. Bwana, gazeti la Zanzibar Leo naandika Dkt. Mwinyi asisitiza uhifadhi maeneo ya kihistoria. Maeneo gani hayo? Kamata nakala yako uweze kusoma kiundani zaidi, uweze kufahamu kwamba mambo yakoje, mambo yako vipi. Yes, takuwa umefanya jambo zuri sana. Dkt. Samia kutana na wagombea urais 2025. Jambo zuri, jambo zuri sana. Ndege ya kijeshi ya Urusi yaanguka na kuua watu 23. Ya ndege ya Urusi anguka na kuua watu hao. Zungu ataka majibu ya serikali kupanda bei ya mafuta, ili kabisa bunge liweze kujadili, iweze kujua wanaanzia wapi wanaishia wapi. Zungu ameomba namna hiyo, ameomba namna hiyo kwamba majibu ya serikali kutokana na kuongezeka kwa mafuta. Dkt. Haridi akagua vifaa ujenzi wa barabara, akaribisha uwekezaji kutoka Uholanzi na Slovakia. Sawa. Katika ukurasa wa nyuma wa kimichezo gazeti la Zanzibar Leo michezo inaandika Dkt. Pembe aridhishwa ujenzi viwanja vya Kinyikani pale Zanzibar, wanazidi kujenga viwanja safi, na habari picha inaonyesha kabisa ikiwa wanazunguka wanaangalia ujenzi wa viwanja. Nyota wanane kwa kuwatajirisha Man United. Akina nani hao? Wanataka wauze wafanye biashara. Man United wanataka wafanye biashara kuwatajirisha au ni ikoje? Soma uweze kufahamu. Simba kuivaa Coastal Union kwa tahadhari, taarifa ipo. Azam ya isulubu Singida Black Stars, wameisulubu Singida Black Stars. Yes, jambo zuri sana, wameisulubu kweli kweli. Haya, na hizo ndizo taarifa kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Nikitazama gazeti la Majira asubuhi ya leo linaandika bei ya mafuta ya paa, wengi washauri gesi iwe mbadala. EWURA yaanika sababu wadau waitaka serikali fanye gesi asilia suluhisho la kudumu. Watamani mikopo kuwekeza kwenye teknolojia. Ni kwa nini? Soma uweze kufahamu. Bilioni 1.5 kutumika kujenga uzio wa kudhibiti tembo. Bilioni 1 kweli. Dkt. Mwigulu Nchemba atoa maelekezo 11 yapi katika kurasa wa pili wa gazeti hili la Majira. Unaweza ukasoma ujue kiundani zaidi. Bwana Samia ateta na waliogombea urais uchaguzi mkuu 2025. Akina nani nani nani, unaweza ukasoma vizuri hapo uweze kufahamu. Mafuta pasua kichwa, spika na Mwigulu wabunge wafunguka, katika kurasa wa 4 wa gazeti hili unaweza ukasoma, mtazamaji wa JNTV. Nikukumbushe kutangaza nasi, karibu sana kutangaza nasi ili uweze kujipatia wateja wengi, wewe ambayo unafanya kazi zako za kila siku za kujiajiri, mara unafanya biashara, una nguo, una magari, una Wewe ni mjasiriamali mdogo mdogo, wewe machinga, karibu sana uweze kutangaza nasi hapa JNTV, nasi tukufanyie kazi nzuri sana kabisa. Sawa, okay, haya. Lakini taarifa nyingine kwenye gazeti hili, LATRA yataka wasafirishaji kutopandisha nauli kiholela. Yes, haya, vizuri sana. Marekani yaona mwisho wa vita Irani. Kuna taarifa nzito gazeti la Majira, soma uweze kujua kiundani zaidi katika kurasa wa nyuma kimichezo. Taarifa kubwa zaidi ni kwamba Simba Sports Club mzigoni leo ligi kuu ikikaribisha Coastal Union. Meja Isamuhyo pale Matola asema pointi tatu muhimu. Ni muhimu lakini sio lazima. Yes, ni muhimu lakini sio lazima. Azam FC yazoa pointi tatu kwa Singida Black Stars. Kitu kama hicho, kitu kama hicho. Yes. Haya, Wamachinga sauti ya wanyonge inaandika mafuta kupanda bei, serikali yatoa msimamo. Wamachinga wa mwandishi amezungumza hivyo. Msimamo gani? Soma uweze kufahamu kiundani zaidi kwamba ni msimamo gani, lakini nikikudodosa kidogo, Waziri Mkuu Dkt. Mwigulu aahidi suluhisho kwa wananchi ili kukabiliana na hali hiyo. Lakini LATRA nayo yaonya wamiliki wa mabasi daradara kutopandisha nauli kwa kisingizio hicho, hatua kali zitachukuliwa. Ewe muendesha konda ambaye wewe unatoza pesa kwenye daradara hapo, na wewe ambao upo nyumbani unanitazama ni mmiliki wa magari, chukua tahadhari hii. EWURA yatangaza bei mpya mafuta, ambapo kwa jiji la Dar es Salaam petroli imepanda kwa shilingi 956 kwa lita kutoka shilingi 2884 Machi hadi shilingi 3820 Aprili. Hey, hatari sana, lakini sio kubwa, imeongezeka tu kidogo 956. Hatari sana kweli, ni balaa balaa. Dkt. Mwigulu aanza na bajeti ya bilioni 12.5 hiyo hapo. Soma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili uweze kufahamu. Tofauti mishahara serikalini na sekta binafsi kupunguzwa. Watu wanataka wawe na mishahara ambayo inalingana. Haya, very nice, sawa, jambo zuri, jambo zuri. Bwana wa Machinga Sport katika kurasa wa nyuma, Dep na Baka warudi na mzuka Yanga, ni kwa nini? Soma uweze kufahamu. Ghana ya mtimua kocha Ado. Oho. Bwana kocha Ado ametimliwa. Imekuwaje tena? Ghana hawana mchezo eh? Wanaona mambo hayaendi. Ghana ilikuwa tishio miaka kadhaa iliyopita. Kusikia Ghana kweli akina Asamoah Gyan wako pale wanapiga boli pale. Ilikuwa ni Ghana ya nguvu. Sasa wameona bwana mambo yasiyo ni mengi. Ado bwana, tuachie timu yetu ya taifa, tutafute kocha mwingine. I say. Haya, Ghana wanazidi kufanya vibaya sana. Azam yaichapa Singida Black Stars 2-1. 2-1. Namna hiyo mambo yakaishia hivyo hivyo. Yes. Gazeti la Uhuru, ukweli daima. Rais Samia ateta na wagombea urais 2025. Ni kuhusu mambo mbalimbali ya nchi yakiwemo kuimarisha umoja, amani na kufanya siasa safi. Habari picha inaonekana hapo, wote wapo pale, wagombea urais wote wapo kumpa mawazo, lakini yawezekana kuna wengine hapa, kuna vyama vingine havipo hapa, yawezekana pia kwa sababu siwaoni kwenye habari picha hapa. Sijui wameenda wapi.
Waliotajwa ripoti ya CAG hawachomoki. Yaani waliotajwa kwenye ripoti ya CAG, mkaguzi mkuu na mdhibiti wa hesabu za serikali CAG, hawachomoki. Na wasichomoke kweli kabisa, kutana hatia wasichomoke. Waeleze. Profesa Chijoriga achambua amani na maendeleo ni kwa nini? Soma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili uweze kufahamu yale yaliyoandikwa hapo. Lakini taarifa nyingine iliyopo kwenye gazeti la Uhuru asubuhi ya leo, Dkt. Mwinyi kuinua utalii wa kihistoria pale Zanzibar. LATRA yasema marufuku kupandisha nauli. Marufuku kupandisha nauli. Kama wewe una chombo cha usafiri, wewe unasafirisha watu, ukiona bei ni kubwa, piga down chombo chako cha usafiri ili mambo mengine yaweze kuendelea. Si unajua tena, piga chini masuala mazima ya usafirishaji mpaka pale bei itakaposhuka. Vyakula vya kusindika vina viwandani chanzo cha magonjwa ya moyo. Bwana, vyakula vya kusindika viwandani ni chanzo cha magonjwa ya moyo. Vyakula vya wanaelewa vya kusindika hivi, vyakula vya viwandani vingi vingi sana hivi. Kwa hiyo nadhani mamlaka husika TBS wanaweza kafanya ukaguzi wa kina kabisa kugundua kwamba bidhaa hizi zimetengenezwa ni salama kwa ajili ya afya ya mtumiaji. Ni salama kwa ajili ya afya ya mtumiaji. Lazima waweze kujiuliza, kwa sababu kama wakiruhusu mambo yaweze kuingia hivyo hivyo itakuwa ni hatari sana. Kwa hiyo mwandishi wa gazeti la Uhuru ametanabaisha jambo kama hilo. Okay. Bado tunatazama taarifa katika gazeti la Uhuru katika kurasa wa nyuma wa kimichezo. Dkt. Mwigulu afunguka maandalizi ya AFCON 2025. Unaweza ukasoma Simba yaitishia Coastal Union ni kuelekea mchezo wao wa leo, lakini vile vile Azam FC yatuma salam Simba kuelekea mchezo wao wa Mzizima Dabi tarehe 5 bwana, itakuwa ni hatari sana. Christina Shusho aishukuru serikali kwa kutunza amani. Ni kwa nini? Soma, huu ni mwimbaji, huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili bwana. Mtumishi wa Mungu Christina Shusho amezungumza hivyo. Yes. DRC yatinga kombe la dunia. DRC yatinga kombe la dunia. Kocha Gattuso pressure juu. Hivi wangapi wanamkumbuka kocha huyo Gattuso? Gattuso kama Gattuso amewahi kucheza Real Madrid. Hatari sana, mkorofi mno. Mkorofi sana, kwa mkorofi sana. Game kisha bila kadi basi. Kimtazama Damaro basi ni Gattuso mtupu. Sifa ya moja ya Gattuso alikuwa na uwezo wa kwenda kupiga kona, akaacha kupiga kona. Akarudi uwanjani. Na ameshapoteza muda takriban dakika moja. Na refa kipuuza kipenga anaye Gattuso huyu. Na ni kocha mkuu wa kocha wa timu ya taifa ya soka ya Italia, Gennaro Gattuso amekataa kuzungumza mustakabali wake kama kocha wa timu hiyo. Umeona sasa? Amekataa. Yaani ubabe bado upo. Bado upo. Mwanahabari naandika gazeti bora, naandika serikali ya ahidi suluhisho mafuta kupanda bei. Haya, sawa, jambo jema, taarifa njema kwa wananchi. Watatu wakamatwa kwa tuhuma za mauaji ya dereva bodaboda Dodoma. Katika ukurasa wa 3 pia taarifa hii inapatikana. Inakuwaje? Why this happened? Why? Kwa nini inatokea?
Wanawake 200 wapatiwa mafunzo usimamizi wa mirathi pale Tegeta. Tegeta, usimamizi wa mirathi. Sawa. Ujenzi SGR Mwanza Isaka wafikia asilimia 67.85 katika ukurasa wa 3. Soma uweze kufahamu kiundani zaidi. Yes. E bwana, zaidi ya bilioni 517 kuboresha miundombinu ya barabara Dar es Salaam kupitia DMDP 2. Aya, sawa. Taarifa njema hiyo. Taarifa njema katika kurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Mwanahabari. Katika kurasa wa nyuma wa kimichezo gazeti la Mwanahabari yasema Mayele kucheza kombe la dunia, noma sana. Fiston mzee wa kutetema tetema tetema, mzee wa kutetema mabega alikuwa anatetema jamaa, wanamjua mzee wa kutetema kabisa, hasauliki hapa Tanzania. Yes. Azam mbabe kwa Singida Black Stars yashinda 2-1. Yanga yajipanga kushinda leo. Yanga imejipanga. Zawadi Kilamsa Cup za pagawisha timu. Hizo ndizo taarifa za kimichezo katika kurasa wa nyuma wa Mwanahabari. Ni saa 1 na dakika 27 za asubuhi. Tukatamatishe na gazeti la Habari Leo. Habari kubwa naandika, wagombea urais watoa maoni maridhiano, wakutana na Rais Samia, wahimiza uvumilivu wa kisiasa, wasisitiza ushirikishwaji wa wadau na uaminifu na kuheshimiana. Jambo jema sana, jambo jema, jambo la mshikamano, jambo la mshikamano. Mwelekeo wa serikali 2026-27 ni upi? Katika ukurasa wa pili unaweza ukasoma vyema uweze kufahamu kwamba ni taarifa gani. Katika ukurasa wa nyuma Mwanahabari, taarifa za kimichezo naandika serikali kujizatiti maandalizi AFCON. Naona hili jambo serikali wamelichukulia kwa uzito, kwa uzito mkubwa. Mwanahabari katika kurasa wa nyuma, serikali wamechukua kwa uzito mpana kabisa kabisa. Lakini taarifa nyingine, Azam sawa, Habari Leo naandika kwenye ukurasa wa nyuma wa kimichezo ni Azam yaishusha Simba. Azam yaishusha Simba. Simba bwana wameshuka pale. Azam nafasi ya pili, Simba akidondoshwa chini nafasi ya tatu katika msimamo wa NBC Premier League ya Tanzania.